Karibu kwenye Temi Reacts. Max Mpia Nzengeli ameongeza mkataba wake wa kuendelea kusalia Dar es Salaam Young Africans. Ni kitu kizuri au sio kizuri? Kwangu mimi naona ni kitu poa sana sana. Nikirudi kwenye kauli ya Jose Mourinho ambaye aliwahi kuisema, alisema kwamba football heritage, anazungumzia investment za wachezaji wakati unaendelea kuijenga project. Akatolea mfano Manchester City kina Fernandinho na wengineo. So kinachofanyika Young Africans sasa hivi ni kuinvest from the past, wale wachezaji ambao walisajiliwa kipindi cha msimu miwili nyuma, namna ambavyo wanaingia kwenye project nyingine mpya na kuiendeleza hii project nyingine mpya ambayo itahusisha pia wachezaji wengine wapya. Unafahamu tuna kocha mpya, lakini kuna viongozi wengine kwenye benchi la ufundi wataongezeka. So hii ni kama project vile mpya ambayo inaanza tena kupikwa. So unahitaji wachezaji wako ambao walifanya vizuri kipindi cha nyuma kwenye sajili mbili au tatu zilizopita kuja kwenye project hii na kuiendeleza, lakini pia kurithisha ule moyo wa upiganaji, lakini pia ile ari ya kuipambania badge ya klabu ili mafanikio yaendelee kutiririka pale Jangwani. Unafahamu kwamba lengo ni back to back miaka 10. Na unafahamu miaka 5 tayari mnyama kachapika. So that's it. Lakini ukiachana na Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua ameongeza mkataba wake, Dennis Nkane ameongeza mkataba wake, lakini pia Mudathir Yahya ameongeza mkataba wake. As you know, all of these, hizi ni investment from the past. So hii ni football heritage. Leo hii wachezaji wote hawa unaowaona wanakwenda kuongezeka kwenye project mpya na wanakwenda kusaidia. Lakini kitu kizuri kuhusiana na Young Africans pia, baadhi ya wachezaji ambao wanauzwa kutoka kwenye klabu yetu na kwenda kwenye klabu nyingine wanapata nafasi kwenye vikosi vya kwanza na wanafanya vizuri. Mfano mzuri wa hivi karibuni ni Azizi Stephen Ki ambaye amecheza pale Wydad Casablanca na amecheza klabu bingwa ya dunia. So ukiachana na hivyo, kuna burudani nyingi zinaendelea kuja Young Africans na pengine wachezaji wapya wengine wataendelea kutangazwa. Kuna tetesi za Mohamed Hussein kutokea Aviola FC, lakini pia kuna tetesi za Dumbia pengine akatangazwa muda wowote, lakini kuna tetesi pia za Ekua ambaye inatarajiwa pia naye atatangazwa muda wowote kutoka sasa. Vyuma vinaendelea kushushwa Jangwani, so let's see nini kitafuata na nani atafuata kutangazwa. Lakini hili la kuongeza mikataba wachezaji wetu ambao walikuwa walitoa huduma hapo nyuma, it's a salute. So endelea kufuatilia YFTV, share this video.